Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono kama unanielewa. Siri tutatoka tokaje hapo? Amina. Nguvu ya ufunuo inaweza kutusaidia sisi kuwa watu tofauti na watu wa kawaida. Jipigie makofi kama unanielewa, mtu wa Mungu. Na wala wakija kukuuliza maswali unapofanya vitu vyako, usibishane nao sana, kwa sababu ufahamu wako uko juu kuliko wao. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Ila focus kufanya kile unachokisikia Roho Mtakatifu anakuambia fanya. Watakuwa wanaona tu matokeo, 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 matokeo. Kwa nini? Kwa sababu hufanyi wewe, kuna mtu anakusaidia kufanya ndani. Pigia Yesu makofi. Ndio maana ukiniuliza ni nani aliyekufanya uwe mtumishi hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni yeye tu. Hata mimi sielewi kwa nini iko hivi. Pigia Yesu makofi. Nimejikuta niko hivi nilivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliyefunua kwamba tukafanya huduma ya namna hii, huyo ndiye aliyetufanya tuwe hivi tulivyo. Haleluya. Na ndiye anayetenda kazi ndani yetu, anafanya tufanye. Kuta kuna vitu tunafanya hata mimi baadaye nasema ilikuwa kwaje nikafanya. Lakini si mimi ninayefanya, lakini ni ile nguvu ya Mungu ndani yetu inayojifunua ndio inatufanya tufanye vile watu wengine wanashindwa kuelewa tumefanya fanyaje. Siku hizi kuna msemo watu wanasema umepiga pigaji. Punga mkono. Unamwambia hata mimi sijui nimepiga pigaji, ila nimejikuta nimepiga tu. Bwana Yesu asifiwe. Ulivuka vukaje kwenye hiyo shida? Sasa hata mimi sijui nilivuka vukaje, lakini nilikuta nimevuka. Lakini siri ni kwamba kuna nguvu iliyokubeba ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama. Nguvu ya ufunuo inaweza kukubeba kwenda mbali sana kwa haraka kuliko wenzio wote ambao wanatembea katika hali ya kawaida ya mazoea. Mpigie Yesu wako makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jicho la tatu la kiroho la ndani unaposoma linakusaidia sana. Hautafanana na watu wengine, utakuwa tofauti kabisa. Nikupe hiyo mbinu, mwana wa Mungu. Ukiishika, ukisoma maandiko, mwambie Mungu nifunulie jambo kwenye haya maandiko, utaona namna ya ajabu Mungu akikufunulia. Labda tujaribu kuona mfano kidogo kwenye kitabu cha Danieli, labda utanielewa vizuri. Nisimame kidogo hapo nikupe mfano. Fungua kitabu cha Danieli sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe jambo kwa habari ya ndoto ya mfalme, labda utanielewa vizuri kile ninachokizungumza. Sura ya 2, naomba nisome moja, nisomee huko chini, mlioko huko chini.
Mstari wa kwanza.
Sura ya 2 anzia mstari wa kwanza. Ndio.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto.
Ndio. Nebukadreza.
Na roho yake ikafadhaika.
Alipoota ndoto roho yake ikafadhaika. Ndio.
Usingizi wake ukamwacha.
Usingizi wa Nebukadreza ukamwacha kabisa.
Ndipo mfalme akatoa amri.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo
kuwaita waganga, na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme
wapate kumweleza mfalme Ndoto zake.
ndoto zake. Basi wakaingia, wakasimama mbele ya mfalme.
Basi wakaingia, Wakasimama mbele ya mfalme.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto, na roho yangu
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafsiri yake.
hata nijue tafsiri Ndipo hawa Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi ile ndoto,
ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
nasi tutakuonyesha Tafsiri yake. Ndiyo.
Mfalme akajibu akawaambia, neno lenyewe
Mfalme akajibu akawaambia, neno lenyewe limeniondoka, kwa hiyo silifahamu,
msiponijulisha ile ndoto
ila ninachotaka mimi mnijulishe hiyo siri ambayo imefichwa kwenye hiyo ndoto, ndiyo, na tafsiri yake.
na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande,
Msipofanya hivyo mtakatwa vipande vipande, ndiyo.
na nyumba zenu zitafanywa jaa.
Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anaota ndoto, anataka kujua tafsiri, wanatakiwa watafsiri waje watafsiri ndoto ambao hawaijui, hawajaisikia popote pale. Anachotaka mfalme, watu wenye nguvu ya ufunuo ndani yao ya kujua mambo ambayo yamefichwa hayaonekani, wajulishe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hii siri ilikuwa imefichwa. Mfalme ameota ndoto imempotea, lakini anahitaji mtu wa kufunua hiyo siri. Hawa watu wanatakiwa kufunua siri ambao ni wachawi, waganga, lakini ilikuwa ngumu kufunua hiyo siri.
Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na uwezo huo. Nataka nikuambie moja ya kitu cha kuomba, omba sana kuwa na uwezo wa nguvu ya ufunuo ndani yako. Mungu ayafunue mambo mbalimbali ambayo yamefichwa, ili utekelezaji wako uwe rahisi katika huduma yako katika msimu huu. Pigia Yesu makofi, sema amina. Katika mipango yako, ili uweze kwenda mbali, unahitaji uwezo wa nguvu ya ufunuo ambayo sio kila mtu anaweza kuwa na hiyo nguvu, isipokuwa ni yule ambaye atakaa vizuri na Mungu akaamua kumshirikisha Mungu. Huyu ndiye Mungu anaweza akamtumia, kwa sababu Mungu anatumia watumishi ambao wako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Wakashindwa, nenda kasome vizuri, walishindwa waganga na wachawi, lakini mtu wa Mungu Danieli akapata wazo. Wazo alilopata Danieli kwamba sasa hapa anafanyaje? Kwa sababu walipotakiwa kufa wenye hekima walikuwa na watu wa Mungu ambao ni kina Danieli na wenzake. Mfalme anataka kuwaua wote kwa sababu wameshindwa kufunua siri ambayo yeye anataka kuijua juu ya ndoto ile na tafsiri yake. Mstari wa 17, Danieli anakimbia anaenda nyumbani. Anapoenda nyumbani anaenda kuwashirikia wenzake sasa kwamba jamani, kuna jambo moja mbili tatu. Na mmoja wapo ya siri ambayo nataka nikupe ni kwamba waliingia katika maombi, na maombi walioyafanya yalikuwa ni maombi ya rehema ambayo mimi nilifanya mwisho wa msimu nikafunuliwa siri ambayo nilikuwa sijui. Tumishi anajua hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa.
Amen.
Haleluya. Naomba nisomee mstari wa 17.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na kina Mishaeli wenzake na Azaria, ndio, ili waombe rehema.
Akawapasha habari
Aina ya maombi ambayo unatakiwa kuomba siku zote. Usiombe kwa kujitutumua, kwa kujiinua. Shuka. Ukitaka Mungu ajifunue kwako, uwe mnyenyekevu. Mpigie Mungu wangu makofi, sema amina. Jifanye kama hujui. Ukijifanya unajua vitu vingi vitakupotea. Lakini ukiwa mnyenyekevu, ukikaa ndani ya chumba chako cha ndani, mwambie Mungu ni rehemu, siwezi bila wewe, nahitaji msaada wako. Mungu atakufunulia mambo mengi sana, kwa sababu Mungu huwapenda wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tembea kwa unyenyekevu katika msimu huu, nyenyekea, omba rehema kwa Mungu unaposikia ndani yako unataka jambo fulani Mungu afanye. Huyu jamaa akasema hapa siwezi kupata kitu, akaenda. Aina ya maombi waliomba, waliomba rehema. Na leo tutamwambia Mungu tunaposafiri msimu huu mpya sasa, Mungu akatutakase tuwe safi, akatupe nguvu ya kuweza kutufunulia ndani yetu, Roho yule wa kutufunulia ndani yetu, ili tuweze kuona mambo mbalimbali ambayo ni mitego ya maadui na vitu vingine, ili tuvuke kwenda ng'ambo katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Endelea mbele kidogo, mtumishi wa Mungu.
Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni.
Wakaenda kuomba rehema kwa Mungu wa mbinguni. Kwa habari ya nini?
Ya siri hiyo.
Kwa habari ya siri hiyo ambayo imefichwa. Siri ikishafichwa, kufunuliwa ni muhimu sana, kwa sababu bila kufunuliwa siri bado haujapona. Ili upone kwenye eneo lolote, lazima siri ifunuliwe ili wewe upone. Bwana Yesu asifiwe. Hata madaktari wakienda kupima, wasipoona ugonjwa hawakupi dawa. Ili uvuke kwenye changamoto yako, unahitaji kufunuliwa siri, ni chanzo gani kimesababisha hilo tatizo. Watu wengi wanaweza kutaka uponyaji lakini hawajui namna ya kutoka kwenye hilo tatizo. Nguvu ya kufunuliwa inaweza kukusaidia ukatoka kwenye tatizo. Ukiwa na uwezo ndani yako kukufunulia vitu, vitakusaidia kutoka haraka kwenye mambo mbalimbali yanayokusumbua. Sema amina. Hawa watu wakaenda kuomba rehema kwa Mungu kwa habari ya hiyo siri ambayo ilikuwa imefichwa. Endelea, mtu wa Mungu.
Ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Unaona, Danieli anaenda kuomba pamoja na wenzake ili wasije wakaangamizwa pamoja na kundi la wachawi na waganga. Wao walikuwa ni watumishi wa Mungu. Mfano Tanzania kuna waganga na kuna watumishi. Amen. Anaweza akatoa amri mfalme akasema, jamani waganga na wachawi mnifunulie jambo. Msiponifunulia wote naweka kwenye chungu kimoja na wafyeka. Mfano, usije ukani ni mfano. Haleluya watu wa Mungu. Ndicho alichofanya nini yule mfalme? Anataka kuwaua waganga, awaue na kina Daniel. Daniel akasema hafi mtu kirahisi hapa. Mimi nina nguvu ya ufunuo ambayo inaweza kutusaidia tusife mbele yako mfalme. Haleluya watu wa Mungu. Nguvu ya ufunuo itakusaidia ukakwepa mishale ya maadui. Mpige Yesu makofi.
Kukwepa mitego ya maadui.
Amen.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, pokea nguvu ya ufunuo ikusaidie msimu wa kusafiri salama. Sema amen. Nasema kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya ufunuo ikusaidie kuvuka msimu huu katika jina la Yesu. Ningesikia mtu mmoja akimpigia Yesu wake makofi na vigelegele. Nisikilize, nguvu ya ufunuo ukisha kuwa nayo, watu wanapanga jambo leo na wewe tayari Mungu jana alishakufunulia usiku tayari. Mimi imenisaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa mahali fulani, nyakati fulani, wakakaa kikao, wanasema huyu anatakiwa atoke katikati yetu. Usiku ule Mungu akaniletea mama mmoja, nikamuona. Nilipomuona nikamwona kuna jambo wanafanya. Nilipoenda kwenye kikao, wakati wameniita, wakaniambia kuna 1 2 3. Nikamwambia usiku nimeota 1 2 3. Yule mama akaanza kutetemeka misiri na pressure. Kumbe kikao kile walichokuwa wananisema mimi sikujua kilikaliwa kwake, ndio maana nilimuona yeye. Pigia Yesu makofi. Alianza kuhangaika, maana Mungu amenifunulia mahali walipokaa kusema kikao kwa habari yangu. Nikamwambia najua Mungu alishanionyesha. Kwa taarifa yenu kwangu sio mpya, ni ya zamani. Moyo wangu uko imara kwa sababu Bwana amenionyesha niko sawa sawa. Pigia Yesu makofi. Wakijadili maadui jambo lako, Mungu akikufunulia mapema, watakapokuita wewe unakuwa unajua tayari mapema. Pigia Yesu makofi kama mnanielewa. Kwa hiyo nawaambia habari yenu ninaifahamu, msiwe na wasiwasi, mambo ni mazuri, tunasonga mbele. Maana taarifa za kustua lengo lake wakuangushe. Punga mkono kama unanielewa.
Amina.
Taarifa ya maadui wanapokuja kuleta kwako mbaya, lengo lake upate pressure. Amina.
Amen.
Lakini utakapokuwa unajua kufunuliwa, wakati wao wanakuja, wewe ulishajua toka juzi, kwa maana nakuambia kitu ambacho ulishakiona.